Naambie Kaina.
Ah bwana, sijakuzoea hivyo.
Jina la Kihindi hilo. Kaina.
Sijakuzoea hivyo Mandala bwana.
Sisi tunafuatilia movie za Kihindi.
Eh.
Unakuta kuna mtu anaitwa Preity Zinta.
Eh.
Kuna mtu anaitwa Kaina.
Kumecharuka. Kumeanza kuchangamka.
Hayo majina hatari. Na mimi mwanangu wa kike akizaliwa tu nitamuita Kaina.
Tuseme inshallah.
Naambie.
Uko poa lakini.
Mimi niko vizuri.
Pole sana.
We acha, ndo maumivu ya mpira, football. Siku zote mpira ndo maisha yake yani haya.
Ndio.
Alafu mtu anayejua mpira siku zote lazima ukubaliane na kila kitu, kwa sababu kuna matokeo ya kufungwa, kusare na kushinda.
Ndio. Kushinda.
Kwa kama tunakubaliana kwa matokeo matatu, pia tukubaliane na maoni ya watu.
Ndio.
Kuna kusifiwa na kulaumiwa, lawama.
Yaani nani hawakubali na maoni ya watu sasa?
Kama tunavyokubali mpira kushinda, kusare na kufungwa, huu mpira ili tuite mpira utimie una mashabiki, si ndio?
Kwenye kushinda pa furaha. Ndio.
Kwa hiyo hawa mashabiki pia wana kazi mbili tu, kazi zao kusifia na kukosoa, ndio kazi ya mashabiki.
Ndio. Na kukosoa. Ndio.
Ndio maana shabiki wa mpira siku zote ambaye anaujua mpira, ukimkuta shabiki anaikosoa timu ikiwa inafanya vizuri, huyo sio shabiki wa mpira, ni kirusi. Yaani ukimkuta shabiki
Yaani timu iko moto lakini yeye bado anaona madhaifu.
anakosoa, huyo sio shabiki, ni kirusi.
Okay.
Na ukimkuta shabiki anasifia timu ikiwa inafanya vibaya, sio shabiki.
Yaani bado mpo kwenye wakati mgumu ila bado yeye anaipamba.
Timu ina wakati mgumu, makosa yanaonekana, sehemu zenye damage zinaonekana, alafu nasifia.
Kwanza Mandala, tuanzie hapa. Jana ulilala kweli?
Usingizi kwa kweli sikupata.
Jana hujapata usingizi kabisa eh?
Bado ujue, ngoja nikupe siri moja Kaina usiyojua. Labda mimi nikuelewesheni kuhusu Simba. Ukitoa vitu ninavyovipenda duniani, ukimtoa mama yangu, ukitoa familia yangu, si watoto wangu, umeelewa bwana?
Okay.
Ukitoa sijui mke wangu, kinachofuata Simba Sports.
Ah, nikajua umemsahau. Yaani Simba ipo kwenye list ya vitu ninavyovipenda sana.
Vipenda, Na inawezekana katika vitu nilivyovitaja ikashika hata kwenye nafasi ya tatu au ya pili.
We bwana we.
Ipo.
Hapo ukimtoa mama au ukimtoa Mungu.
Katika listi niliyoitaja kuna kimoja kitoe, Simba inaweza kashika nafasi ya pili. Kwa hiyo mimi Simba inapopata Kaina, mimi ujue kuna kitu inaweza mkanielewa sehemu moja.
Wewe umemtoa mkeo kwanza, hebu tuanzie hapo.
Nisikize Kaina. Unaweza ukanielewa. Unajua watu wengi wanasemaga Mandala haeleweki, Mandala simshike maneno yake. Mimi ndo shabiki sasa.
Sawa Mandala, jana nilikusikia lawama zako ambazo umezungumza. Mwanzo kabisa ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao ulifurahi Simba kushusha chuma. Mwenyewe umesema chuma, yani meneja, kwamba amekuja kiutofauti, Mwalimu Dimitar Pantev, na ukasifia sana Mandala, uliongea sana. Lakini nimekusikia jana mara baada ya kupoteza mchezo wa kwanza katika hatua ya makundi ukasema kwamba wewe ni wa kwanza kusema hamtaki kocha. Tuanzie hapo Mandala, mbona kama hujabaki kwenye msimamo?
Ndio maana nimesemaje? Watu wengi wanasemaga Mandala haeleweki. Ndio maana nikakwambiaje, huo ndio ushabiki wa mpira. Shabiki wa mpira kunapo tatizo analiongea. Mimi sikusema kwamba simtaki, ila nimeshauri viongozi wa Simba wamtathmini yule kocha au bwana meneja. Kwa nini wamtathmini? Hii ni michuano ni ya klabu bingwa. Na michuano ya klabu bingwa tunaangalia pointi hatua za makundi. Ili ufuzu atakuwa ukusanye pointi. Hususan tunahitaji tupate pointi 9 hadi 10. Na mechi za kimataifa au mechi za Kiafrika, asilimia kubwa watakuwa ucheze nyumbani kwako ukusanye pointi. Kila mtu anatazama nyumbani kwako. Hatumaanishi kama ugenini ya ushindi, ila katika asilimia ugenini kuna asilimia 20 ya ushindi, asilimia 80, yani asilimia 20 sare, asilimia 60 kufungwa.
Ugenini hakuna matumaini ya kushinda.
Unanielewa vizuri? Narudia, michuano ya kimataifa ili ufuzu lazima utendee haki uwanja nyumbani. Umeelewa vizuri? Hatumaanishi kama ugenini huwezi kufunga, lakini kuna asilimia 20 ya kufungaji, 20 ya kusare, asilimia 60 ya kufungwa nyumbani kwako.
Ya kupoteza.
Kwa nini Mandala analalamika ukifungwa kwa Mkapa? Kwa nini mashabiki wanalalamika? Kwako una asilimia 70. Asilimia ngapi?
70.
70 ya kushinda. Una asilimia 20 ya kusare, una asilimia 10 ya kufungwa.
Ndio.
Sisi jana imetumika 10%.
Jana?
Imetumika 10% si kuadhibiwa pale kwa Mkapa. Leo hii siwezi mimi kumlaumu kocha, siwezi mimi kumlaumu kiongozi, siwezi mimi kumlaumu mchezaji. Ila ukiona namlaumu kuna sababu ya msingi, big point. Leo hii nimkute kocha kafanya kazi yake kwa asilimia kubwa, mimi siwezi kumlaumu.
Ndio.
Kaina jana baada ya kutoka kikosi, nadhani sio sisi tu mashabiki, hata nyinyi waandishi mvokaa sehemu mkaweka question mark. Narudia, kabla ya mechi bado, kabla kipenga kupulizwa, baada ya kutoka kikosi, nadhani kile kikosi kilizua mjadala katika mitandao. Na hata nyinyi waandishi nadhani katika vikao vyenu mlijadili kile kikosi. Hata sisi mashabiki tulianza kujadili kile kikosi. Kwa nini tulijadili? Kutokana sisi tuko nyumbani, uwanja kutafuta matokeo kushinda. Kwa nini kocha anaanza na kikosi bila namba 9?
Kwa nini mnamhukumu mapema hivyo? Kwa sababu hii sio mara ya kwanza. Alifanya hivyo pale JKT, mkasema kwamba huyu ndo kocha wa mifumo, kocha wa sabu, anakuwa mzuri zaidi anapoona mchezaji wake anamfanyia sabu, lakini jana mmelalamika. Ndo kama muingie, pengine mumpe muda mwalimu ama?
Hata jana tungeshinda tungemsifia.
Au ndo mashabiki hao?
Ano, sio mashabiki. Mafanikio yanaficha madhaifu. Yanga umeona ile? Kwa nini unaona madhaifu yaone? Kutokana na mafanikio, lakini Yanga ana madhaifu mengi.
Wewe unaona?
Narudia, mafanikio huficha nini?
Madhaifu.
Madhaifu. Hata jana tungeshinda usingeona makelele haya. Lakini kushinda kwetu sio sababu kutokuwa na udhaifu. Nielewe. Lakini tungeshinda usingeona mtu anapiga kelele na tungesifia. Tumefungwa, lazima tuangalie udhaifu ni nini. Ila narudia, mechi hii jana tungefungwa, kuna kitu kingefanyika usingeona mtu anamlaumu kocha.
Mngefungwa au mlifungwa?
Hivi jana tulivyofungwa, kuna kitu kingefanyika jana mtu asingemlaumu kocha.
Kitu gani?
Mfano kocha angeanza na namba 9.
Hapo ndo mlipopaona.
Nisikilize sasa. Mfano kocha angeanza na namba 9.
Mukwala.
Mfano kocha angeangalia kikosi chake mchezaji gani kaluzi, angemfanyia hesabu kwa uhakika. Kwa mfano unaona kikosi cha jana, hata wewe ukiangalia mchezaji gani kazi za chini kiwango utamtaja Maema.
Ndio.
Lakini kafanyia hesabu Maema. Unaona sasa hapo eh? Angemfanyia hesabu Maema. Angemwangalia Mpanzu kapoteza mvuto uwanjani, angemfanyia hesabu Mpanzu.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Angemchezesha wachezaji wote, yani kiufupi kocha angetumia mbinu zote, alafu tungefungwa. Tungesema kocha akapambana, kafanya kila mbinu yake uwanjani.
Sawa, Mandala, mpaka sasa hivi ukiangalia nani ana kundi la kifo kati yako wewe na mtani?
Ujue kuna kitu tukielewe. Makundi yakipandwa kitu, yani akipangwa kitu chengine, na baada ya mechi ya kwanza kitu chengine. Kabla kundi la Yanga linaonekana gumu kulingana na kikosi chake.
Na wewe ulidhihirisha hilo, ulisema kwamba mtani atoboi.
Kundi gumu. Simba kundi linaonekana jepesi. Lakini nikafanya analyze zangu, research and analyze.
Ukafanya?
Utaalamu, research and analyze.
Hapo tu Mandala.
Nikachunguza, nikafanya zile program zangu statistical data.
Ndio.
Nikafanya zile research za kiundani, nikaja kugundua kwamba ili kundi letu kwa macho ni rahisi, kiufundi ni gumu.
Umegundua dakika za jioni kabisa hiyo.
Mtaalamu hapo hapo nimetumia vyeti sasa.
Ulikaa sana chini hapo.
Kwa macho kundi la Simba ni rahisi, ni gumu kwa sababu ile timu tuliocheza nayo jana, ukirudi nyuma misimu miwili nyuma, ilishacheza hatua za awali mpaka inaenda nusu finali, haijafungwa hata mechi hiyo.
Ila kwa kiufundi moja.
Kaenda kufungwa na kaenda kufungwa nusu finali ndo kaenda kutolewa. Hakufungwa wala kusare ile timu.
Kwa mshaanza kuona mna kibarua kizito.
Baada ya kufanya research, ile timu tuliocheza nayo sisi jana, wale ukiangalia usajili wao wa wachezaji, hawaangalii tu mchezaji kujua, pia wanaangalia na kimo cha mchezaji.
Petro Atletico.
Wanatembea na futi.
Wana wa Brazil mule.
Wale wanatembea na futi. Sawa, wewe unajua, lakini mimi kisoni mfupi hatukutaki. Wanataka ujue uwe mrefu na futi.
Mtu kama Budo.
Budo hatakiwi kwenye ile timu. Mfupi hatakiwi ile timu.
Mbona nyinyi mnaye?
Asi sisi tumekwambia mfumo wa timu ile wanatembea na zile pima maji. Mchezaji akija anapimwa hivi.
Asa Budo atawezaje kushindana na watu kama hao?
Sawa, yani ndio nasema wanakubali kiwango chako ni kizuri, unakiamsha. Je, una futi 6.5? Sasa Budo ana 4 kama mimi. Hachezi kule, hawezi kuita.
Kwa hiyo wewe ndio una kundi la kifo bali sio mtani.
Kwa sasa hivi mpaka sasa hivi tulipofikia, kundi la Yanga liko kwenye la kifo mpaka dakika hii.
Mpaka dakika hii.
Simba tumeutengeneza wenyewe mlima mrefu.
Mmejiingiza wenyewe kwenye kifo.
Narudia, Tukubali, unajua kuna muda tuongee ukweli ili shabiki ajue kwamba tupo sehemu gani, kama kuloga mtu aloge, kama kufanya nini, tusianze kujipa moyo hapa, tuambiane tu ukweli hapa.
Sidanganyane.
Tulikuwa kweli na kundi jepesi, ila tumejichimbia wenyewe kundi liwe gumu, kwa sababu ili Simba tufuzu, tunaenda kucheza nao kule, tumfunge kule, na yule yule tena aje hapa tumfunge.
Mechi ijayo. Kumbuka amesare ugenini na
Ndio maana nimekwambiaje, hili kundi la Simba sasa hivi lishakuwa gumu, tusidanganyane. Yaani tufanye hivi, tumkaange hivi kama samaki afu tumgeuze hivi. Yaani tukamfunge kule afu tumfunge na huku. Yule ukipiga statistical data of mathematical football, ile timu imesare ugenini
na Esperance.
Tunisia kule. Ile timu kasare ugenini.
Termarian.
Kwa nini? Narudia, timu zote sasa hivi wale experts wa Tunisia macho yao yapo kwa Simba kwamba tunaenda kupata pointi kwa Simba. Wale macho yao kwa Simba tunaenda kupata pointi kwa Simba.
Mandala, ulisema kwamba wewe ndo ulikuwa umuoni Yanga akipata hata pointi moja kwenye lile kundi lake, lakini mwenzio ndo ameanza kukusanya alama 3 nyumbani, amemfunga Mwarabu ambao umesema kwamba Waarabu wale ndo wabaya na Yanga hawawezi. Faraba tikakaa pale Amaan Complex. Unamuonaje? Bado kundi lake unaliona la kifo? Unamuona mwenzako tayari mambo yashakuwa mazuri?
Niwapongeze Yanga kutumia darasa zuri la Simba.
Yanga kwa kutumia
Nawapongeza Yanga kutumia darasa zuri la Simba. Yaani wamejifunza kupitia Simba, alafu sisi walimu tunazembea.
wamejifunza nini kutoka kwako na wewe kwako hujafunga?
No. Sisi ndo waanzilishi wa kuwafunga Waarabu na tunatumia tekniki za kuwafunga wale. Za klabu bingwa makundi tuna tekniki. Sisi Yanga alijifunza kupitia kwetu sisi hapa. Na tuliwakosoa Yanga. Sisi tukawapa kivipi tunakosoa kwamba tunawapa nini mbinu. Yanga leo hii imeenda kushinda ugenini, imeenda kushinda nyumbani wapi Zanzibar.
Nyumbani.
Lakini wamebadilisha uwanja. Zile ni tekniki wamechungulia. Wakaona tunaweza tukapata matokeo tukiwa wapi? Zanzibar. Yanga amejifunza kwetu sisi. Ukiangalia Yanga amefungwa goli kule la Halali. Kwa nini likataliwe lile goli?
Kwa ile michezo yenu kumbe.
Narudia, kwa nini likataliwe lile goli?
Ile michezo yenu.
Michezo ya kimataifa lazima udili na waamuzi.
Mambo ya mnyama yale.
Sio mnyama, ndio ukweli.
Mnazimaga mdogo mdogo.
Huo ukweli baba, nisikilize. Yanga amejifunza kupitia sisi. Sisi tumedelay labda.
Mmejisahau.
Umeona? Sisi ndio walimu. Sisi ndio University of Football in Tanzania. Sisi teacher.
Mwarabu kapata goli lakini ni mizimu.
Na ndio maana mimi kwa kuwa ninavyojijua Simba nilivyo, tukipata matokeo kama yale mimi labda nilaumu. Kwa sababu sio kawaida ya Simba. Simba unafungwaje Benjamin William Mkapa? Benjamin pale machinjioni.
Jana msemaji wenu Ahmed Ally amesema kwamba lile kundi la Yanga kama ingekuwa mmepewa nyinyi Simba, msingekuwa na kiporo kizira, msingekuwa na kipote kigumu sana kuliko kundi ambalo mliopo. Wakati mwanzo mlisema lile kundi ndio gumu kuliko kundi lolote.
Hata kundi hili sisi wenyewe, ndio maana nimesema tumejichimbia kaburi wenyewe. Na
Mfano mngepewa lile kundi la Yanga kweli, nyie kono rahisi
rahisi, narudia, lile kundi la Yanga kwetu rahisi, hili kundi rahisi.
Al Ahly.
Ujue umesikia? Fungwa, fungwa, fungwa. Una zana, yani una watu. Fungwa una watu. Haiwezekani mimi nifungwe Selemani Mwalimu wakati wale dada amekataa kumuuza umemweka benchi. Mimi nifungwe Soa, watu wamepata shida kumpata karibia bilioni 7 watu wamemnunua. Sisi tumemuona hapo benchi. Sisi tufungwe. Unamuingiza Chasambi ambaye hata mechi fitness hana. Sio mbaya, Chasambi ni mchezaji mzuri, lakini mechi fitness nini za uwanjani hana. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kuna muda tumejichimbia wenyewe kaburi. Sisi tunapolaumu labda kocha, sisi tuache tulaumu ili kocha asikilize, ajue kwamba mistake zake ziko wapi. Simba sio timu ya kuja. Unajua kuna kitu labda mkielewe. Kuanza bila striker unaruhusiwa, lakini inategemea una winga aina gani. Kuna mawinga wenye asili ya ufungaji kama kina Emmanuel Okwi. Umemwona Ronaldo? Ronaldo ni winga.
Kwa hiyo mnataka kocha aondoke ama?
No, nisikilize. Ronaldo ni winga. Ronaldo ni winga, lakini anafunga kutokana na nini? Na asili yake ya ufungaji. Kuna mawinga wengine hawana asili ya ufungaji, asili yao ni kutengeneza nafasi. Si ndio mawinga wetu wengi Simba kutengeneza nafasi sio kufunga, wanakosa sana magoli. Kina Mpanzu Gravity. Kwa hiyo Mpanzu anataka ni kutengeneza nafasi, anza na namba 9 alisimame Selemani Mwalimu, Haaland alisimame mbele. Alafu uone shughuli.
Sawa, jana tumalize na hili. Jana Mandala ulisema hivi kwamba pale Benjamin Mkapa mmeweka kibao kabisa. Mwenye umesema kwamba kinasema ya kwamba kama unajiona huwezi kufuzu robo fainali, Huu uwanja ondoka. Kilikuwa inasema hivyo kama sikosei. Na ulisema kwamba iko kibao mmekiweka na watu kweli wakaondoka. Lakini wenzenu walisema wao walishayachungulia aliwakuta nyinyi. Vipi na nyinyi? Sio kibao kilikuwa kinawahusu na nyinyi muondoke?
Bado sisi bado hatujatoka.
Sasa kibao kilikuwa kinasemaje mlichokiweka?
Yaani ngoja nisikilize. Yanga hakupita wala Simba hakutoka. Umeelewa? Sisi tunalaumu tu mechi, situation za mechi.
Kuhusu uwanja kubaki nyumbani.
Ule bato pale pale watu washaondoka na wafi Yanga ndo kapita kushinda ile mechi. Kushinda ile mechi ya Yanga ndo kapita. Bado
Ulisema kwamba wenzenu wamekimbia kutokana wameuona uwanja hawana bahati nao.
sisi tuna uhakika, ndio maana tumebaki pale tupo hadi sasa hivi.
Mshafungwa tayari mechi moja.
Kufungwa sio shida, japo tuna kibarua kigumu. Na ndio maana nashtua na Simba wenzangu. Kila mtu hangaike anavyoweza, tujue kwamba tuna mazingira magumu. Kwa hiyo kila mtu ape part yake. Shabiki tununue tiketi, tukajaze uwanja, tukasupport timu yetu. Viongozi wazurura wanavyoweza wao. Pentifu kama anakosea kupanga kikosi aitwe. Bwana sikiliza. Si habari ya kutuanzisha kama Man City hapa hatutaki. Panga kikosi. Mchezaji ana delay, mtoe mfanyie hesabu. Umeelewa? Hatutaki mpira kukariri sisi. Mambo ya kuhesabu vidole hatutaki sasa hivi. Tupo nje ya muda.
Kwa pira prison break sasa hivi hamtaki.
Tushachelewa, tupo nje ya muda, tushachelewa. Hata tupo nje ya muda.
Sawa bwana Madala, mimi nikushukuru sana. Sema ile kocha hatumtaki imenitisha.
Nakubali mara.
Yaani aondoke au?
Nimesema tu hatutaki meneja, tunataka kocha.
Hamtaki meneja, mnataka kocha.
Kocha. Sasa kama yule abadilishe awe kocha, asiwe meneja. Mambo kujitia meneja hatutaki.
Yule ndo meneja sasa, au mnamtaka baki Matola?
Sisi tunataka kocha. Hata kama yeye lakini awe kocha, asiwe meneja.
Kwa hiyo yule meneja mumtaki.
Unajua mwenyewe mdaba muelewe kitu kimoja. Umeona kama mimi nikiwa meneja, halafu nikiwa labda ni mfanyakazi wa kawaida. Inaweza kuwa meneja anakuwa na delay sana kufanya kazi na relax. Ila nikiwa mfanyakazi wa kawaida najituma. Kwa hiyo inawezekana yule bwana kicheo chake cha umeneja ndo anafanya relax. Awe kocha. Yaani mambo meneja hatutaki, awe kocha.
Sawa bwana, shukrani sana.